Waheshimiwa waandishi wa habari, amani ya Bwana iwe nanyi. Tumewaomba tena tukutane leo pamoja na viongozi wetu wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam, tukiwakilisha kamati za amani za wenzetu katika mikoa mingine, kwamba viongozi wa dini kwa makusudi kabisa wa kamati za amani Tanzania wamekusudia kutoa tamko la kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli na kumpongeza kwa namna alivyoweza kuliongoza taifa hili kwa muda wa miaka 5. Tumeendelea kushuhudia mazuri mengi ambayo aliyoyafanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, na hata juu ya usimamizi wa tulipopata mitihani ya COVID-19, namna alivyoliongoza taifa letu, hata Mwenyezi Mungu ameweza kuliponya kabisa. Ni maajabu ambayo ulimwengu unaendelea kushangaa. Sisi viongozi wa dini tumeona si vyema. Siku zote tunaifundishwa kwamba anayewafanyia wema mshukuruni, muombeeni na mshukuruni. Na sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu wa kumshukuru na kumtia moyo. Kwa hiyo tutakuwa na kongamano la siku moja la viongozi wa dini kwa ajili ya kutoa tamko lao, na hasa wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Kongamano hilo litafanyika siku ya Jumatatu ijayo ya tarehe 17 mwezi huu wa 8 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwa ndiye mgeni rasmi siku hiyo, na kongamano hili au mkutano huu mkubwa utahudhuriwa na viongozi mbalimbali, viongozi wetu wakubwa wa dini, viongozi wetu wa kati, viongozi wetu wale wa chini wa nchi nzima. Hata viongozi wa kamati za amani toka mikoa mbalimbali watahudhuria katika mkutano huo kwa ajili ya kutoa tamko la pamoja. Hiyo ni tarehe 17 Jumatatu ijayo, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hiyo viongozi hawa wa dini pia watapata muda wa kutoa salamu zao. Viongozi mbalimbali watatoa salamu zao kwa kila mmoja juu ya ushuhuda wake juu ya mema ambayo serikali yetu ya awamu ya 5 imetutendea sisi wa Tanzania. Na viongozi wa dini hao wataendelea pia kuliombea taifa, kuwaombea viongozi wake, pamoja na kujiombea wao wenyewe na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tungeomba sana viongozi wa dini na taasisi zao kushiriki ipasavyo katika huo mkutano wa tarehe 17 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwa ndiye mgeni rasmi. Nawashukuruni sana.